Na mtazamaji, hujambo popote pale ulipo, ni kukaribisha katika habari ya mchana kutoka hapa Kilicho Bora Kabisa Channel 10. Mimi ni Lulu Ali, karibu tuwe sote. Mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Daktari Samia Suluhu Hassan amesema serikali yake imefanya uwekezaji mkubwa katika kuchochea ukuaji wa uchumi wa taifa na ule mtu mmoja mmoja katika kipindi chote akiwa madarakani. Amesema hayo wilayani Korogwe mkoani Tanga, ambapo ameitaja hatua hiyo imeenda sambamba na uimarishaji wa huduma za kijamii ikiwemo elimu, ambapo ujenzi wa shule utaendelea pamoja na miundombinu na uimarishaji wa upatikanaji wa maji safi na salama, bila kusahau huduma za afya. Dkt. Samia amesema serikali yake itaajiri watumishi 5,000 wa sekta ya afya endapo atapata ridhaa ya kuendelea kuongoza ndani ya siku 100 za awali akiingia madarakani.
Kwa upande wa kilimo, kazi kubwa tumefanya. Bwawa la Mkomazi litakayokuja kunufaisha watu wengi kwenye kilimo cha umwagiliaji maji, pamoja na kule mradi ambao tumeanza nao. Bwawa lile liko 50%, mwaka ujao tunalimaliza na Wanakorogwe mtafaidika na bwawa lile. Lakini najua pia kwamba sekta ya kilimo, kwa upande wa kilimo cha chai na mkonge, kuna matatizo ya kufanyia kazi. Najua kuna mashamba ya mkonge hayajaendelezwa na nimeshatoa maelekezo Wizara ya Kilimo na Ofisi ya Mwanasheria Mkuu waangalie mashamba yale, waangalie mikataba yetu, ikiwezekana tuyarudishe serikalini, tufanye shughuli nyingine za kiuchumi, mashamba yatumike vyema.
Wazee wa mkoa wa Dar es Salaam wameungana na shirika la vijana na wanawake TAFEYOKO na kukemea vitendo vya uvunjifu wa amani kuelekea uchaguzi mkuu Oktoba 29, ambapo wamewaomba Watanzania kukataa viashiria vyote vya aina yoyote vinavyolenga kuvunja amani ya nchi. Mwanahabari wetu anatueleza zaidi.
Akizungumza jijini Dar es Salaam kwa niaba ya wazee hao, Mzee Romualdi Rochungura amewaomba Watanzania wote kuungana na kukemea vitendo vya uvunjaji wa amani na kwamba uchaguzi huo upo kisheria, huku baadhi ya wazee wakimuunga mkono kuhusu kudumisha amani katika kipindi cha uchaguzi.
Kwamba hii ni nchi iko chini ya ulinzi wa jeshi, kwamba hili ni taifa la wananchi wa Tanzania wote. Hakuna mwananchi ambaye ni Mtanzania hii taifa hili alimuhusu. Na ni serikali, tunaenda kuitengeneza serikali ambayo ipo kwa mujibu wa sheria. Na tarehe ya uchaguzi ilipokwisha tangazwa, imetangazwa kwa mujibu wa sheria, na uchaguzi utafanyika kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo unaposema kwamba tuahirishe, ina maana unavunja sheria, ndio maana yake. Na kama mkurugenzi kama alivyosema, ni uasi wa aina yake.
Amani Tanzania haitatoweka na haiwezi kutoweka. Tutapambana, tutaungana, tutahakikisha amani inakwenda. Haya mambo mengine yanayokwenda ni maumbile ya Mwenyezi Mungu, huwezi kumzuia mtu kufikiri.
LVC Makumbo ni mkurugenzi wa shirika la vijana na wanawake TAFEYOKO ambaye ameeleza madhara yanayoweza kutokea endapo Watanzania watakubali kushawishiwa na watu wasioitakia mema nchi, huku Fatma Swai naye akiendelea kuwasihi vijana kuepuka vitendo hivyo.
Lakini Watanzania wenzetu kwa sababu tu ya madaraka na uongozi wanahamasisha watu waingie barabarani wapambane na vyombo vya ulinzi na usalama, lengo tu uongozi na madaraka. Kwa tuwaombe sana Watanzania, sisi tunajua asili ya nchi yetu. Nchi yetu Mungu aliibariki, ilipata uhuru kwa amani na tunaishi vizuri. Hakuna nchi nyingine East Africa hii na kati ambayo amani yake ama umoja wake unaweza ukaifananisha na Tanzania.
Esther Mtebe, Channel 10.
Na mtazamaji, hospitali ya taifa Muhimbili imeendelea kuvunja rekodi baada ya watoto 103 kupandikiziwa vifaa vya kusaidia kusikia tangu kuanzishwa huduma hiyo kwa mara ya kwanza nchini Juni 2017, huku Tanzania ikiwa ni nchi ya kwanza kutoa huduma hiyo kupitia hospitali ya umma katika nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Tupate undani wa taarifa hii.
Mkurugenzi mkuu wa Hospitali ya Taifa ya Muhimbili Dr. Delila Kimambo amesema tangu ilipoanzishwa huduma hiyo nchini Juni 2017 hadi Februari 2021, serikali ilifanikiwa kutoa huduma hiyo kwa watoto 34, ikiwa ni asilimia 68 ya watoto waliohudumiwa nje ya nchi miaka 16 kabla ya kuanzishwa kwa huduma hiyo.
Watoto hao 34 waligharamiwa na serikali, ambapo jumla ya milioni 46 zilitumika kwa kila mtoto, sawa na jumla ya bilioni 1.564 kwa watoto wote. Na endapo watoto hao wangepelekwa nje ya nchi, serikali ingelipa milioni 120 kwa kila mtoto, ambapo jumla yake ingekuwa bilioni 4.1. Hivyo imefanikiwa kuokoa bilioni 2.516.
Katika kipindi cha miaka 4 chini ya uongozi wa serikali ya awamu ya 6 inayoongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, hospitali imefanikiwa kupandikiza watoto 69, ikiwa ni sawa na asilimia 67 ya watoto wote waliopata huduma hiyo tangu ilipoanzishwa nchini mwaka 2017, na ni sawa na asilimia 138 ya watoto waliosafirishwa na serikali nje ya nchi kabla ya huduma hizo kupatikana nchini. Hii ina maana kwamba hata hawa watoto wetu wanaozaliwa na hii changamoto bado serikali inapata nafasi ya kuangalia na kufikiri kwamba wanahitaji kuwa Watanzania ambao wanasikia, wanakwenda shule na wanasoma kama watoto wengine.
Naye mkuu wa idara ya masikio, pua na koo, yani ENT, Hospitali ya Taifa Muhimbili, Dr. Aslam Nkya anasema matumizi ya earphone, spika ya sikio, ni miongoni mwa visababishi vya mtu kupata uziwi.
Sasa kimsingi, kadri unavyozidi kutumia zile headphone kwenye masikio, unapozidi kuongeza sauti, maana yake sehemu yako ya sikio ya ndani unaiharibu. Inasababisha kinaitwa noise induced sensorineural hearing loss. Kwa bahati mbaya, aina hii ya usikivu nayo yenyewe haina tiba. Hakuna dawa tunaweza kukuandikia ikakusaidia. Kwa hiyo ukichanganya matumizi ya madawa, ukichanganya magonjwa kama nilivyosema homa ya uti wa mgongo kama meningitis, lakini pia kuna kufanya kazi kwenye mazingira yenye kelele kubwa. Kwa mfano unafanya kazi kwenye sehemu zenye vilipuzi kama migodini na sehemu nyingine, hao wote wanaweza kupata shida ya matatizo ya usikivu.
Dorcas Ramos, Channel 10.
Ukielekea huko kisiwani Zanzibar, mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Mohamed Aboud Mohamed amesema CCM itadhamiria kuleta mabadiliko makubwa kwa kuendelea kuimarisha upatikanaji wa huduma za kijamii ikiwa ni pamoja na maji, elimu, afya na mawasiliano. Akihutubia mamia ya wananchi na wanachama wa Chama cha Mapinduzi katika mkutano wa uzinduzi wa kampeni za uchaguzi jimbo la Gando, amesema serikali imedhamiria kukabiliana na mfumuko wa bei ya chakula kwa kujenga maghala ya kuhifadhia chakula kwa kila wilaya na kuomba kuwachagua wagombea wa Chama cha Mapinduzi. Kwa upande wa wagombea ubunge wa jimbo hilo na uwakilishi, wakiahidi kuendelea kusimamia ujenzi wa barabara za ndani.
Licha ya kujengewa bandari ya Wete na Mkoani, pia na mpango kabambe wa kujenga maghala ya chakula ili kuhifadhi chakula hasa pale wakati wa mavuno, ili chakula kisipande bei. Kwa hivyo mkakati wetu sasa ni kujenga maghala katika kila wilaya ili wakati wa mavuno serikali itanunua bidhaa hizo ziweze kuhifadhiwa vizuri ili ziuzwe baada ya mavuno, ili zisilete taabu kwa kupanda kwa bei baada ya mavuno kumalizika.
Naahidi mashirikiano na raia wote wa jimbo hili. Sisi ndani ya katiba yetu ya Chama cha Mapinduzi tunasema ubaguzi kwetu ni nini? Mwiko. CCM oye! Sasa shauri ni la kwenu kwenda kuchagua kiongozi ambaye atakuja atawakusanya watu wote kwa pamoja kwa maendeleo ya jimbo, au kuwagawa watu kama maziwa mabivu.
Mtakapotuchagua tutaendelea kuwatumikia. Mtakapotuchagua tutahakikisha tumesimamia ndani ya vyombo vya kutunga sheria ili kutatua changamoto ambazo bado Gando zimebaki. Tuna barabara zetu za ndani mpo zinatengenezwa, au sio? Hichi ndio chama.
Mgombea ubunge wa jimbo la Bariadi mjini mkoani Simiyu, Mhandisi Kundo Mathew amesema Chama cha Mapinduzi CCM kinatambua changamoto zinazowakabili wananchi, hivyo wanaomba wananchi wawaamini, kwani matamanio yao ni kuhakikisha wanamaliza kero zinazowakabili wananchi. Aidan Mhando anaarifu zaidi kutoka Simiyu.
Wakati mikutano ya kampeni ikiwa inaendelea kuelekea katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika Oktoba 29, mgombea ubunge wa jimbo la Bariadi mjini Mhandisi Kundo akizungumza na wananchi wa kata ya Nyakabindi na wananchi wa kata ya Somanda, anaeleza mambo atakayokwenda kuyafanya kwa kipindi cha miaka 5.
Nimekuja hapa tukitambua kwa dhati kabisa mioyo yetu kwamba changamoto za wananchi ndiyo wapinzani wetu namba moja na sio chama kingine cha siasa. Sisi tukisimama tukahakikisha kwamba barabara zetu zinapitika, tukahakikisha wananchi wetu wanapata maji, tukahakikisha kwamba mawasiliano yetu yako vizuri, tukahakikisha kwamba umeme upo nyakati zote. Hayo ndiyo matamanio ya Watanzania na hasa wananchi wa kata Nyakabindi.
Mliweka diwani wa CCM, mkaweka mbunge wa CCM na rais wa CCM. Leo tunakwenda kupata maji katika eneo letu la kata ya Nyakabindi kwa ujumla na eneo la Wadimaswa likiwepo. Mheshimiwa mbunge, sisi cha kukulipa wewe na Dr. Samia tunawaombea kwa Mungu muendelee kutawala na hekima hiyo na upendo huo muendelee kuwa nao ndani ya mioyo yenu.
Chama cha Mapinduzi wilaya ya Bariadi nacho kinapata fursa ya kuwaombea kura wagombea wa CCM, akiwemo mgombea urais kupitia chama hicho Daktari Samia Suluhu Hassan.
Kundo ni mtoto wenu. Hapa amesoma shule ya msingi Nyakabindi, uongo kweli? Kwa hiyo anajua changamoto za Nyakabindi.
Niombe sana vijana wenzangu, tarehe 29 itakapofika tuambatane sote tukapige kura tukichagua Chama cha Mapinduzi. Kura ya kwanza tumchague Dr. Samia Suluhu Hassan, mwanamama shupavu, mleta maendeleo, lakini mtunza amani ndani ya nchi yetu. CCM oyee!
Kutoka hapa katika kata ya Nyakabindi wilayani Bariadi mkoani Simiyu, Aidan Mhando, Channel 10.
Aidan Mhando kwa taarifa hiyo. Katibu Mkuu Ofisi ya Rais Management ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Juma Mkomi amesema wakati Tanzania ikiendelea kuimarisha mifumo ya utawala bora, uwajibikaji na ufanisi katika utoaji huduma kwa umma, ni wakati wa Chuo cha Utumishi wa Umma kutoa mchango wake kupitia mafunzo, tafiti na ushauri wa kitaalam. Tupate undani wa taarifa hii.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika hafla ya uzinduzi wa bodi mpya ya Chuo cha Utumishi wa Umma, Katibu Mkuu huyo amesema serikali imejizatiti kuimarisha uwajibikaji, ufanisi, uwazi, uzalendo na ushirikishwaji katika utendaji wa taasisi zote za umma. Bodi hiyo ya ushauri ndiyo kiungo muhimu cha kusimamia na kuhakikisha kwamba taasisi kama Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania inatekeleza majukumu yake kwa viwango vya juu vya uwajibikaji na uadilifu.
Swala la mafunzo kwa watumishi wa umma ni kweli, hiyo ni changamoto kubwa sana iliyopo. Tunapotoa kibali cha ajira kwenye utumishi wa umma, tunawaelekeza vile vile kuandaa na mafunzo elekezi kwa watumishi wapya, lakini bahati mbaya waajiri hawatekelezi ipasavyo. Sasa sio tu chuo cha utumishi wa umma hakitumiki, hakipati fursa ya kutumika kwenye eneo hilo, lakini hata utekelezaji wa maelekezo ya serikali muda mwingine hayafanyiki.
Kwa upande wake, Dr. Florence Martin Turuka ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya ushauri ya Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania kwa mara ya pili amebainisha baadhi ya changamoto akiomba serikali kuwasaidia kuzitatua.
Kupitia usimamizi huu, Mheshimiwa mgeni rasmi, chuo kimefanikiwa kuimarisha nidhamu ya kifedha na kupata hati safi mfululizo kutoka kwa mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali kwa kipindi chote cha miaka 4 kuanzia 2020/21 hadi 23/24.
Chuo kinaendelea kutekeleza majukumu yake kikiwa na mipango ifuatayo. Kwanza, kuimarisha shughuli za utafiti ili kusaidia taasisi za umma kuwa na taarifa sahihi wakati wa kufanya maamuzi yao. Kwa mwaka huu wa fedha Tuna lengo la kufanya tafiti tumizi 14. Kwa hiyo tunajaribu kuanza kuongeza ongeza. Kwa hiyo mwaka huu tunategemea kwamba mpaka unaisha tutakuwa na tafiti 14. Na kwa taarifa tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, zile proposal zote tayari zimekamilika.
Filipina Ndwata, Channel 10.
Na mtazamaji, na sasa tuangazie katika upande wa habari za kimataifa. Takriban watu 38, wengi wao wakiwa wavulana, wanaaminika kuwa wamenaswa chini ya shule ya bweni ya Kiislamu ya Al Hussein katika mji wa Sidoarjo mashariki mwa Java. Wanafunzi hao walikuwa wamekusanyika kwa ajili ya maombi wakati jengo likiporomoka. Shirika la kukabiliana na majanga nchini humo limesema kuwa jengo hilo la ghorofa mbili zilikuwa na msingi usio imara na halikuweza kuhimili uzito wa ujenzi wa ziada wa ghorofa mbili zaidi. Wakati ajali hiyo ikitokea, wanafunzi wasichana walikuwa wakisali katika sehemu nyingine ya jengo hilo na walifanikiwa kukimbia kukwepa dhahama hiyo. Hadi kufikia sasa wanafunzi watatu wamethibitika kufariki na wengine 38 bado hawajapatikana, huku jitihada za uokoaji zikiendelea. Wanafunzi katika shule hiyo ni kati ya umri wa miaka 12 na 17. Katika upande wa michezo, mgombea udiwani wa kata ya Goba halmashauri ya Ubungo jijini Dar es Salaam kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Lawrence Mlaki amesema atahakikisha anaboresha viwanja vya michezo ikiwemo kuzungumza na baadhi ya mashirika ili waweze kuboresha viwanja vya michezo vilivyo katika serikali ya mtaa wa Tegeta A, ikiwa lengo la kukuza vipaji mbalimbali vya vijana ikienda sambamba na kutoa ajira na kukuza uchumi kwa kupitia sekta ya michezo hapa nchini. Taarifa ya mwanamchezo wetu Marieta Msembele anatuarifu zaidi.
Akizungumza mgombea huyo katika mkutano uliohudhuriwa na wananchi pamoja na wanachama wa Chama cha Mapinduzi, wakati akiomba kura, amewahakikishia vijana ambao wanashiriki michezo mbalimbali ukiwemo mchezo wa mpira wa miguu, atahakikisha anaboresha viwanja vya michezo ili vijana wenye vipaji waweze kutumia viwanja hivyo huku wakikuza vipaji vyao.
Ambao huko Tegeta hii tunataka kutafuta watu jinsi gani wataweza kuwekeza zaidi, lakini sana sana hapa naangalia yale mashirika ya fedha au taasisi hizi za makampuni au taasisi za fedha, kama wana mfuko ambao wanaweza kutusaidia tukajenga uwanja wetu vizuri, ili watu waweze kufanya michezo vizuri. Kama mnavyojua michezo pia inasaidia sana kwenye afya ya akili, lakini pia vile vile inasaidia kwenye swala la kuweka mwili sawa.
Wajumbe 951 wamewaletea Mlaki. Wananchi wa Tegeta hii hamtakiwi tena kufinywa masikio, kudanganywa. Ninawaomba sana kura zenu za ndio, na Mwenyezi Mungu hatawaacha kura yako ya ndio, ni lazima atakulipa, na asipofanya hivyo Mlaki, naamini kwa goti hili ninalopiga atalaanika. Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Nikiripoti kutoka jijini Dar es Salaam, ni mwanamichezo wako beki mkabaji nambari 1 ni Marieta Msembele wa Channel 10.
Na mtazamaji, mpaka kufikia hapa sina la ziada katika upande wa habari ya mchana. Shukrani kwa wote ambao wameweza kufanikisha hili matangazo haya yamekufikia mubashara kabisa hapo ulipo. Lakini shukrani kwa wewe mtazamaji kwa kuungana nasi kuanzia pale mwanzo mpaka sasa tunakwenda kuhitimisha. Nikwambie tu usikose kufuatilia habari hapo baadaye saa nzima itakapofika saa 1 usiku kutoka hapa Kilicho Bora Kabisa Channel 10. Ulikuwa nami Lulu Ali. Nikwambie tu endelea kutufuatilia katika peji zetu YouTube channel Channel 10 Tanzania. Nikutakie adhuhuri njema, kwa heri.